Wiki ya kilele cha mwananchi inaendelea kwa Young Africans na leo kama ratiba yao ilivyokuwa, walianza na shule ya Jangwani wakiwa wameenda kuwatembelea wanafunzi wa shule hiyo na kutoa misaada mbalimbali ambayo inaweza ikawasaidia watoto wa kike katika mahitaji yao shuleni hapo. Lakini baada ya kufanya tukio hilo, Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said aliweza kuzungumza na waandishi wa habari kuhusiana na wiki ya mwananchi na baadhi ya mambo ambayo yanaendelea kufanyika katika ratiba yao ili kufikia mpaka Jumamosi ya tarehe 6 ya mwezi huu wa 8 mwaka wa 2022 pale watakapohitimisha nini ambacho kinafanyika. Kwa hiyo Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said aliweza kuzungumzia swala pia la wao kuingia makubaliano na CRDB katika kufanikisha wiki hii ya mwananchi katika mambo mbalimbali. Siku ya kesho pia CRDB watakuwa na marathon yao wakiwa ni kuwakilisha katika wiki hii ya mwananchi na kuikamilisha katika ratiba zile ambazo wao wamezipanga. Pia Rais Engineer Hersi Said amezungumzia ujio wa kocha ambaye alikuwa akifundisha Al Ahly ya Misri, kocha Pitso Mosimane atatua katika siku hiyo ya kilele cha wiki ya mwananchi. Lakini amesema kabla ya siku hiyo, wiki hii siku ya Ijumaa atakuwa tayari ameshawasili hapa nchini Tanzania, na huo ni mwaliko wake binafsi. Anasema kuwa alimjulisha tu kwamba anamhitaji aweze kuwepo katika tamasha hilo na hakukataa, alikubali. Kwa hiyo itambulike kuwa kocha huyo anakuja kwa mwaliko binafsi wa rais ili kuweza kuhudhuria tamasha hilo la wiki ya mwananchi. Pia amegusia hamasa ambayo inafanyika na Zembwela na Maulidi Kitenge kuelekea wiki hiyo ya mwananchi. Amegusia Haji Manara angekuwepo pia ingetia chachu zaidi katika kuhamasisha mashabiki kuweza kujaa katika uwanja wa Benjamin Mkapa na kuweza kusherehekea sherehe hizo za mwananchi. Anasema mchango wa Haji Manara ni muhimu sana katika klabu ya Yanga. Wanafahamu uwezo wake na ushawishi wake kwa wanachama wa Young Africans. Kwa hiyo alitamani sana Haji Sunday Manara angeweza kuwepo, lakini kutokana na adhabu ambayo amepewa na TFF wanafaa kufuata sheria na taratibu ambazo wamepangiwa. Hayo ndiyo machache tu ambayo ameyazungumza Rais wa Young Africans Engineer Hersi leo baada ya kutembelea shule ya Jangwani. Nini maoni yako juu ya matukio ambayo wanayafanya Young Africans kuelekea siku ya Jumamosi kukamilisha kilele cha wiki ya mwananchi? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Tunatumia jina moja tu la Mwamba 5, na kwenye website yetu ni mwamba5.com.